Kamati ni mikutano tu ya wabunge tu wachache wanaokutana na wakikusudia kuangazia swala fulani pengine ambalo limeleta utata kule nje ama kupata ufafanuzi zaidi, ima ni kutoka kwa waziri au katibu au mkurugenzi wa idara fulani. Huyo ni rais amefika pale akiandamana naye spika. Kumbuka spika ndiye mwenyekiti wa Parliamentary Service Commission. Parliamentary Service Commission ni tume ya huduma za bunge na ndiyo iliyoanzisha ama iliyotoa wazo la ujenzi huu, wakati huo ikiwa ni bunge la 10 likiongozwa naye spika wa wakati huo Kenneth Marende, ambaye hivi leo yupo hapa kuhudhuria hafla hii ambayo wazo lake alilolianza wakati huo sasa limeweza kufanikisha. Spika wa bunge alikuwa ameeleza kwamba wakati alipochukua usukani wa uongozi katika bunge la kitaifa la Kenya, aliona kwamba kuna huu mradi ambao ulikuwa umeanzishwa miaka mingi nyuma na kwamba bado ulikuwa haujaweza kukamilika, na akasema kwamba atachukua nafasi kuwaleta pamoja wanachama wa tume hii ya huduma za bunge kuweza kuona kwamba mradi huu ulioanzwa miaka iliyopita zaidi ya itakuwa miaka kama zaidi ya 10 ama 9, wakati huo bunge la 13 lilipoweza kuchukua hatamu. Akasema kwamba ataweza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika chini ya uongozi wake, na kwa kweli kama alivyopangia mwenyewe hatimaye mradi huu ndio huo umeweza kufanikishwa ama kuweza kufanikiwa. Aliyeko kando ya rais upande wa kulia ni spika wa bunge la Seneti Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi pamoja na wabunge wengine. Kumbuka wanaoandamana naye kando na viongozi wengine ni wanachama wa tume hii ya huduma za bunge, Parliamentary Service Commission, ambayo ndio iliyosimamia na kuhakikisha kwamba ujenzi huu tangu ulipoanzishwa ama wazo hili lilipopatikana hadi kufikia sasa, basi mradi huu unakamilika. Hiki ni mojawapo ya vyumba ama chumba ambacho wabunge watakuwa wanaweza kufanya mikutano yao katika viwango vya kamati. Jumba hili lina vyumba 26 vya wabunge kufanya mikutano yao ya kamati na vile vile afisi 331 za wabunge kuweza kuchukua nafasi zao. Kumbuka afisi hizo sio afisi tu peke yake, bali pia na mtazamaji, tusikie kama unavyoona wanajaribu tu kuona paza sauti katika chumba hiki cha kamati. Tusikie wanasema nini.
And the Chairperson, Justice, Legal Affairs and Human Rights in the Senate.
Thank you, Your Excellency. My name is John Kaguchia, Member of Parliament for Mukurweini Constituency and Member of JLAC National Assembly.
Thank you, Your Excellency. Farah Maalim, a member for the Dadaab constituency and a member of the JLAC National Assembly.
Thank you, Your Excellency. My name is Senator Karen Njeri Nyamu. I'm a nominated senator from the UDA party and a member of this committee.
Good morning, Your Excellency. My name is Okiya Omtatah Okoiti, the Senator of the Republic of Kenya from Busia and a member of the JLAC Committee.
Good morning, Your Excellency. Good morning, Deputy President. Welcome to Parliament. This is the Joint JLAC Committee. My name is Senator Veronica Maina, nominated Senator UDA. The current mandate of the Joint JLAC Committee is to discuss the NADCO report, and we will soon be churning out the bills that will support the NADCO report. Thank you, Excellency. Karibu sana.
Thank you.
Good morning, Your Excellency. Good morning, Your Excellency Deputy President. I'm Fatuma Dullo, Senator Isiolo, a member of JLAC Committee of the Senate. I thank you.
Thank you, Your Excellency. I must admit that this committee is doing a great job, and we are very proud of them. And even the NADCO report, I think we are done with it, thanks to this committee. Your Excellency, we are done now. We proceed to the tent to the fifth floor.
Thank you very much.
Thank you very much.
Is it the case that anybody who is not a member of parliament should not speak here?
Are there not?
Your Excellency, we allow you to speak.
I thought there should be exceptions. But let me say congratulations.
You are allowed by operation of the Constitution. The Constitution allows you.
Congratulations, Mr. Chairman, and your colleagues here. I'm impressed about two things. That the furniture here is made by local contractors. I think you as Parliament, after passing the necessary legislation on matters promoting local manufacture, you have taken the lead in living up to those aspirations yourselves. So congratulations. I was just asking, I thought members of a committee are more than this. How do you
Yeah.
Many more.
No, I'm saying, so how do you transact when if the membership is full house?
Many more.
It means there are some people who will be standing.
No. I think ours is 15.
15.
Ours is 15 And
15 members.
We are 9.
15.
Senate is 9.
And there are some who are 27.
Nine.
But when we have to join, we have to look at
Yeah. So is there bigger?
Those big ones. They go to
County hall chamber, yes.
Okay.
Mini chamber, yeah.
Okay, so most committees are 15, except the
Yes.
Budget and appropriations.
budget and the others. Okay.
But
In the Senate, there are
And so,
Senate, we are 7. We are 9.
9.
9.
also, Mr. Chairman, I'm very happy that you are discussing the NADCO report.
Yes.
Because some of your members of parliament, when they find me in places, they are asking me, what is happening with the NADCO report? And I'm wondering, I thought we finished the business out there and the business was in parliament, you know? So I will encourage you to discharge your responsibility as legislators and get us moving with the next phase of implementation of that report, because it's a bipartisan report. It was agreed to by all sides. And as long as Omtatah has not gone to court, I think we should proceed.
He's a member, he cannot go to court on this one.
So thank you.
Excellency, the IEBC report, which is the IEBC bill, it's part of the NADCO report. I think we concluded debate yesterday, and today we may just be going to vote, and then once we do the committee of the whole house, it will go to the Senate. So we actually moving, progressing very well.
So there is progress.
There is lots of progress.
Demonstrable progress.
Demonstrable. because
Please, can you make it known to your members?
Yes.
Because they are the ones spreading all manner of stories that there is a problem with the NADCO report.
Look for Atande and tell him.
And then finally, let me use this occasion, I know we'll have another occasion to speak, to also congratulate Parliament on passing the EU Economic Partnership Agreement ratification, I think yesterday.
Yes.
So congratulations, it's a good piece of instrument that will facilitate trade, investment, business between Kenya and 27 countries in the European Union. So again, congratulations to all of you. Asante sana. Thank you.
Thank you, Your Excellency.
Mtazamaji, rais huyo akiondoka kutoka kwa chumba mojawapo ya vile vinavyofahamika kama vyumba vya kamati ambapo watakuwa wanaweza kufanya mikutano yao ya vile vinavyofahamika kamati vyumba vya kamati ambapo wanaweza kufanya mikutano yao. Kumbuka hii ni ziara ya kirais katika jumba hili. Kwa hivyo kutoka kwa chumba hicho atakuwa anaelekea katika sehemu nyingine ndani ya jumba hili kuweza kujionea tu kazi hizo zilizoweza kufanywa. Kumbuka rais ametueleza pale kwamba wanakandarasi wote walioweza kuhusika katika ujenzi wa jengo hili la kisasa ambalo limeweza kuhusisha wanasema ni specialist work tofauti tofauti Wameweza kutoka humu nchini, wameweza kuhusishwa wanakanda.